Huyu inabidi niwe naye kwa ajili ya upelelezi zaidi. Naona kama Aziza atanisaidia. Au unaonaje mzee?
Mwachie mkuu. Sawa mkuu.
Sikia kijana, unaweza kwenda. Asante kwa ushirikiano.
Tunashukuru sana.
Naambia afande Mwakatogwe. Ina maana huyo shemeji yangu amekuja huko kituoni? Aisee, nashukuru sana kwa taarifa mkuu. Aisee, hapa hata lisali moja simalizi.
Bialo, yani mimi hapa kukusimamisha wewe sawa? Mimi bwana nimepita kote hapo sijaona vitu vizuri kama hapa ninavyoona kwako.
Bweda.
Tena matata. Kaka.
Sisi ndio kishikubwa.
Mbona kaluona huyu mwenyewe?
Au mjinga tu akuja kuja tu suka tukapiwa suka tukaapa na zaga. Nataka unielekeze njia Kariakoo, sio magari ya Kariakoo, nikamwambia leta nikusaidie begi.
Kia sasa mimi nimekupenda wewe, nataka nikoe. Sawa?
Umemaliza?
Mimi kumaliza simalizi, wewe ushasikia Mpemba namaliza. Mimi ninaongea mpaka asubuhi hapa, tunaongea tunakesha fresh.
Umemaliza?
Ni wewe ukitaka wewe unapotaka, mimi nataka hivyo hivyo.
Nakuuliza umemaliza?
Mimi simalizi. Namalizaje?
Kwa hiyo wewe ulivyoniona huku natoka ukaona jua kila mtu njiani hapo unasimamisha kwa ajili ya kunitongoza, si?
Jekura.
Umempatia huyo.
Mkuletea mbala wakuja.
Dude huu.
Huyo mbala.
Akakakakaka.
Hiki kilongo mkubwa.
Sasa hili nitaliweza mimi.
Basi nikuletea mtoto mjini.
Mimi hata. Kaliuze hili.
Kaliuzi. Mzee utasilielewi, hata sielewi.
Kaliuze hilo mwenzangu.
Sema baridi.
Ukalete nyama.
Sasa nisipokutongoza wewe nimtongoze nani?
Sasa sikiliza nikwambie, mimi mke wa mtu. Mimi na mume wangu. Sijui unanielewa. Kwanza wewe kutake nani?
Ah, sasa wewe mke wa paka, ngoja.
Eh? Wewe kutake nani?
Wewe mke wa paka utampata wapi? Mimi nitampata wapi mke wa paka kama sio mke wa mtu? Mimi nakutaka wewe mke wa mtu.
Sasa mimi na mume wangu. Sasa sikiliza nikwambie. Afu mada zako sitaki kuzisikia, umenielewa sijui. Kwanza wewe kutake nani? Mimi sikutaki. Wewe mgonjwa nini? Yaani tena iwe mwanzo na mwisho, sijui unanielewa?
Vileje?
Wewe lofa nini?
Vileje?
Mtafute mtu mwingine bwana, mimi sikutaki bwana, mimi mke wa mtu.
Milofa.
Ona kwanza ndevu zake kama unaenda kufukua makaburi.
Milofa. Eh?
Eti.
Tunaona mejaa tutamwaga leo hii.
Mwingine alikuwepo. Alikuwepo.
Hey, mambo.
Mambo.
Watu wako kazini. Nafikiri vipi?
Wapo kazini ya kukwapua kwapua.
Sasa
Hii simu ndio umekwapua?
Hiyo nimenunua.
Umenunua? Wewe una hela kununua hii? Unanitania?
Unaona sasa?
Huwezi kupata hela kununua hii bwana, tusidanganyane.
Tatizo grandfather unazingua.
Sasa nikwambie mwanangu, mjukuu wangu, hii kazi unaiona nzuri sasa hivi, lakini hii kazi ni mbaya sana. Utakuja hapa na kamba au pingu, umefungwa na huyo bibi yako siku hiyo chozi mpaka hapa kwenye goti kutoka juu.
Anaongea nini? Unamuelewa?
basi wewe maneno yako mabaya.
Sio mabaya.
Yaani mtoto unamuombea kila neno baya, kwa nini?
Bibi, sikia.
Sasa
Naona kishakuja kuchafua hali ya hewa. Alafu nini Messi elewelewi na maka kama ruwe. Weka huko mazaka.
Hebu lebu.
Waka mkubwa vipi? Kama kawaida kwa black. Mwanangu leo napenda kuizima ngoma kichezo rafiki yangu. Dogo janja. Kwanza kadogo janja kakae chini. Waka mkubwa. Kama nilivyokupanga mwanangu dogo nimekutape hapo hapo ya jipe kwa mama Fatuma hapo. Si unanielewa? Dogo kwenye mazingira zinga fulani nikamkuta tupona kula kitu leo nikampiga piga bigi supu pale mwanangu dogo ndio unamuona anafumba macho.
hujawahi hata kumwambia mwenzako kwamba hii mambo ya wizi wizi aache?
Kiukweli baba, mimi siku nimeongea naye sana. Tena nimeongea naye vya kutosha. Lakini mtoto wako hataki kunielewa hata kidogo. Sasa mimi nitafanyaje?
Sasa asante sana kwa hayo uliyosema. Baba, umeyasikia maneno anayosema huyu kijana?
Hivi wewe umemwita kwa ajili ya kumwambia maneno kama hayo? Wewe unapenda sana kumchukia yule mtoto? Eh?
Kwa hiyo unaona anachofanya ni sawa eh?
Hivi anavyoniletea vitenge tena wewe nakuuma eh? Akileta nyama za kuku unakula. Wewe acha mambo. Wewe. Oh, nenda. Nenda babu.
JIPU:_EPISODE 2. Oh.
Mambo yasiyokuhusu itakukosti.
Naomba uniambie Sco yuko wapi?
Sifahamu Sco alipo.
Yaani nitakuvunja hizi ngwalangwala zako hizi. Niambie Sco yuko wapi? Haraka!
Sisi tunachotaka kujua Sco yuko wapi, kwa sababu Sco alikuja nyumbani kwako akifuatana na huyo binti akakupitia kwako. Ilikuwaje aje kwako na wakati Sco sisi tunafahamu yeye ni kibaka?
Sema jipu, jipu ya kutumbuka jipu.
Sikia nikwambie, acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu, itakukosti.
Limenivimba jipu. Sema jipu, jipu ya kutumbuka jipu.
Sema udogo kwenye mazingira fulani ya kwetu sisi, huyu atatusaidia, sio unanielewa kama mkubwa.
Dogo vipi? Kama kawaida.
Ndio. Ujue ulivyofika naye hapa dogo, nikataka nijue kwamba mtoto amekuja umemleta shule au umempeleka wapi? Maana hapa sio shule ya watoto ujue. Yeye kidogo sasa hivi ndo anaanza kuelewa kuhusu mazingira. Msimamo kwanza. Anasema mdogo wetu ujue anaweza akatufaa kwenye mazingira ujue.
Umeona? Wewe anafaa. Umesikia ofisa? Sio kila mtu, kila wadogo unamuona unamchukua tu. Huyo awe ndo wa mwisho tena. Si unajua maskani yenyewe.
Unaitwa nani? Deriki au sio? Baridi mdogo wetu hapa utaishi kama upo kwenu.
Mama, afande mwenyewe huyo hapa alomkamata Brown.
Afande, habari yako?
Salama kwema.
Kwema mzima dada?
Mzima.
Kaka vipi?
Kwema.
Da, afadhali nilivyokuona. Na shida mwanangu kakamatwa. Si utanisaidiaje afande? Maana mtoto wenyewe ndo huyo huyo mmoja wa kiume. Yaani niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa mradi mwanangu atoke.
Ukiniangalia mimi nina shida na hela. Eh? Sina ziki ya hela. Sawa, labda tu useme nikusaidie kwa vile ni jirani.
Nitashukuru jirani yangu kunisaidia hata hivyo.
Na kuhusu swala la mwanao, kesi imeshafika kwa mkuu. Kwa hiyo sina msaada. Ingekuwa kesi haijafika kwa mkuu, ningechukua faili lake nikakusaidia.
Naomba nisaidie kakaangu.
Siwezi kukusaidia. Fuatilia mwenyewe.
Jipu, jipu ya kutumbuka jipu.
Naona narudi dada yangu. Sasa ngoja nikusindikize kidogo dada yake. Niambie. Uko poa? Samahani kidogo. Naweza kushangaa tukaongea mwisho siku ukafika kwenu. Queen Kidoti. Unakalia maeneo gani kwa hapa kwenu?
Yaani sio mbali sana na hapa, nakaa tu huko maeneo ya bondeni bondeni hapa.
Bondeni bondeni. Samahani, umeolewa?
Ndio mimi nimeolewa.
Sasa haina shida. Basi sitafika mbali sana. Sina kwambia kitu. Basi nilikuwa naomba namba zako hata siku nyingine, kama kwa sababu kuna masoko yako mengi unajua sana. Hasa kuna soko jingine kule kubwa kule ndio kubwa kubwa lile ndio ambalo hata ukitaka kununua vitu unaweza kununua vitu vingi zaidi. Umeona kuliko hizo soko madogo madogo. Ningine namba zako hata kama nataka kwenda sokoni siku na nishtua na kupeleka masoko makubwa makubwa ya pale mbele.
Na kweli maana yake maana hapa mimi songeni. Kwa hiyo na sina rafiki kwa kusema labda nitembeze tembeze sokoni.
Ndio. Sawa. Basi sawa, basi ninaweza kaniandika namba zako dada.
Sawa.
Jipu, oh, haya mapenzi mbona yananikosesha raha, yeah.
Hayo mapenzi mbona yananikosesha raha, limezalisha jipu ambalo linautesa moyo wangu, limezalisha jipu ambalo linautesa moyo wangu. Jipu jipu limenivimba jipu, jipu jipu, hebu tumbuka jipu, jipu jipu limenivimba jipu, jipu jipu, hebu tumbuka jipu,
Dogo Janja, kwanza dogo Janja kwanza. Kwa mkubwa. Kama nilivyokupanga mwanangu dogo nimemtape hapo hapo idara ya jipya kwa Mama Fatuma. Si unanielewa? Dogo kwenye mazingira fulani nikakuta mbona kula kitu kidogo nikampiga piga visupu pale mwanangu dogo ndio unaona kama sema udogo kwenye mazingira fulani ya kwetu sisi huyu atatusaidia, si unanielewa mkubwa?
niachie amani ya moyo. Oh yeah, oh yeah.
Kwanza awali ya yote ni kwamba mimi nimetokea kukupenda sana toka nilipokuona mara ya kwanza ulipokuja pale ofisini kwetu. Unaelewa? Na ndio maana muda mwingi nilikuwa natafuta muda tupate muda mzuri wa kuweza kuongea. Ushanielewa?
Mbona unanipa mtihani?
Shoga yangu kulikuwa moto. Shughuli ilipamba moto.
Oya vipi? Na mzigo hapa
Mzigo gani tena huo?
huu. Viatu hivi wewe mwenyewe ndo vinakutosha hivyo. Na mtambo huu hapa.
Hey, Hey, mtambo si wa nchini shoga yangu. Wewe mimi sikuamini wewe. Wewe mtoto wewe, sio mwizi wewe. Mtoto sio kaa
Chakula kipo?
Chakula kipo.
Kuna nini na nini?
Kuna wali, kuna ugali.
Nataka wali, vinywaji je?
Vinywaji pia vipo.
Jipu jipu limenivimba jipu, jipu jipu, hebu tumbuka jipu, jipu jipu limenivimba jipu, jipu jipu, hebu tumbuka jipu. Oh yeah, niachie amani ya moyo.
Waambie.
Fresh bro.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa, vipi hali?
Poa fresh, mambo nasemaje?
Nashukuru blaza kwa kuitikia wito wangu. Nashukuru blaza, nashukuru sana.
Usijali kabisa.
Nilichokuitia leo inaniuma sana.
Yeah. Kivipi?
Yaani inaniuma sana na mpaka kesho bado inaendelea kuniuma. Kinachoniuma ni kitu hiki kimoja kuhusu yule demu Ken.
Moja.
Nilishamtokea, nilishamtongoza. Cha ajabu akanichomolea mimi na naye na leo yani ninavyokuambia sasa hivi natoka kuwashuhudia mimi. Nakuja kumuona yuko na boya boya mmoja, yuko na mbugira mmoja. I say leo iliniuma brother. Leo iliniuma sana ndugu yangu. Yaani naona mpaka wanapigana mabusu live. Imeniuma blaza, imeniuma na ndio maana leo hii nikaamua kukutafuta niweze kukufikishia habari hii.
Najua maumivu ya jinsi gani alivyokuwa yanakuchoma.
Blaza, naomba unisaidie.
Najua mimi nimenifikishia.
Ndio.
Lakini wale si wako kwenye himaya yangu.
Ndio.
Na yule si mpangaji wangu.
Ndio.
Kwanza yule jamaa wake tu ni boya, kizogoro bogoro mmoja hivi. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kazingua chochote kile. Kwa hiyo usiondoa shaka. Ila maamuzi nitakayoyafanya, nadhani wewe mwenyewe baadaye utakuja kuyafurahia.
Jipu jipu limenivimba jipu, jipu jipu, hebu tumbuka jipu,